Viongozi wenzangu wa serikali ya mtaa, lakini zaidi nishukuru wadau ambao wamekuwa na masikio mepesi pale tunapokuwa tunaomba msaada wao, na wao wamekuwa wakijitokeza kutusaidia, ikiwemo msaada huu wa kumsaidia mtoto wetu Baraka kupata kiti cha kutembelea. Lakini zaidi ya hapo, niombe na wadau wengine kokote waliko mitaani kwetu huko, hata Msimbazi Magharibi tuna wahitaji wengi, hivyo tunahitaji wao kutushika mkono kwa ajili ya furaha ya hawa watoto wetu na wale wenye mahitaji. Lakini zaidi niombe kila mmoja kwa nafasi yake awe ni sababu ya furaha ya mtu mwingine, na hilo limekuwa ni la mfano kuanzia viongozi wetu wa ngazi ya taifa, Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, lakini pia hata viongozi wetu wanaotuongoza katika wilaya yetu, tukianza na mkuu wetu wa wilaya, amekuwa ni mtu pia akisikia kilio chetu na amekuwa naye akitoa msaada mkubwa sana. Lakini tuna viongozi wengine kwenye ngazi zetu za kata, mkurugenzi pamoja na mtendaji wetu wa kata, waheshimiwa madiwani na wabunge pia wamekuwa wakiwa na sauti inayosikika na kusikiwa pia. Kwa nawashukuru sana, lakini tuendelee kushirikiana na sisi tuendelee kutoa ushirikiano kwa kadri ambavyo Mungu atatuwezesha. Baada ya kusema hayo, niseme Mwenyezi Mungu aweke baraka nyingi sana kwa wadau na watu wote wenye mawazo mema na mioyo ya huruma kwa ajili ya watu wengine. Asanteni sana.
Nimechoka.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hamza, ni afisa mtendaji mtaa wa Msimbazi Magharibi. Kama alivyosema mwenyekiti wa mtaa kwamba tupo kwa ajili ya kuhudumia wananchi na kusikiliza matatizo yao. Kwa hiyo tumeweza kushiriki kikamilifu kuhakikisha mtoto huyu anapata huduma zinazohitajika. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutupa maelekezo na moyo wa kufanya kazi wa kujituma katika kuwatumikia wananchi, kwa sababu swala hili limekuwa ni swala la kijamii na lipo ndani ya majukumu yetu ya kazi na ya kila siku kuhakikisha jamii inakuwa salama na afya njema. Kwa hiyo kwa mdau huyu aliyojitokeza, baada ya mapambano yetu na Mheshimiwa mwenyekiti na kamati ya mtaa kwa ujumla, tumeweza kufanikisha mashine hii ama gari wheelchair kwa ajili ya kumove, kumsaidia mtoto kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia tuna, kama alivyosema mwenyekiti, wadau mbalimbali ambao wanaweza kujitokeza kwenye matatizo mengi ya kijamii, basi tunapowafuata kwa ajili ya kuwaomba misaada, wawe tayari kujitokeza kwa ajili ya kuokoa jamii zetu na kuzisaidia, sababu tunasaidia jamii, lakini pia ni baraka kwa Mwenyezi Mungu katika kuwatumikia watu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkurugenzi wetu, afisa mtendaji wa kata, pale tunapowapa maombi yetu ya matatizo na changamoto, wamekuwa karibu sana na sisi kutusikiliza kama wasaidizi wao ngazi ya chini, na tunasema tutaendelea kutumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwasaidia watu wake kwa ujumla, ili kuondokana na umaskini, lakini pia kuondokana na shida ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Kusema hayo, asanteni sana.
Awali ya yote, kwa majina naitwa Priska Jacob Osarwa, ni mdau wa maendeleo wa Msimbazi Magharibi. Niko hapa kwa ajili ya kukabidhi kiti hii wheelchair kwa ajili ya kumsaidia mtoto Baraka ambao hajiwezi kwa habari ya afya. Ni ushukuru uongozi wa serikali ya mtaa ambao uliona kwamba ni vema washirikishe wadau, na mimi nikapata fursa hiyo ya kushirikisha watu wengine. Tumefanikisha kupata kiti hiki siku ya leo, lakini namshukuru Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa namna ya uongozi wake. Ametupatia uongozi madhubuti kuanzia msingi ambao ni serikali ya mtaa na kwenda huko juu. Hivyo basi ni wasii wadau kutoka sehemu mbalimbali, tunaposikia kuna mahitaji ya wenzetu tujitokeze, tushirikiane nao, kwa sababu Mungu anatubariki ili tubariki wengine. Amina.
Asanteni sana, shukrani sana serikali ya mtaa kuanzia ngazi za juu. Rais wetu Samia Suluhu tunamshukuru sana
Kwa kutuletea viongozi ambao wanajua na kugusa matatizo ya wananchi wake. Nawashukuru sana kwa huu msaada walionipa kunisaidia hii wheelchair. Nani mtendaji wangu hapa ndo mhusika mkuu na alipambana sana pamoja na wajumbe wake pamoja na baba yangu nani yule mwenyekiti nani yule anaitwa
Huyu hapo mzee nani?
Lugendo. Lugendo amepambana sana kunisaidia hadi nafika hapa. Namshukuru pia dada yangu kwa msaada wake mkubwa, kwa moyo wake kuguswa na tatizo la mtoto wangu. Nawashukuruni sana.